Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mnataka stima ishuke na Raila atalipwa na nini? Hiyo ndio swali lenye nauliza. Mnataka wadai apunguze bei ya stima na pesa ya Raila itatoka wapi? Hilo ndio swali nataka mniulize. Juu sasa
Alikuwa energy.
tarehe 14th tuliona bei ya mafuta haikushuka, ilikaa pale pale. Mimi niliwaambia hivi, ODM iliruka makonjo ikakanyanga mafi, mkafikiria ni mchezo. Sasa mjionee, mtangoja bei ya stima ishuke mpaka sijui 2040 ama ni mpaka lini? Raila lazima akule, lazima mzee ajengwe, na atajengwa na hiyo bei ya stima. Mtangoja sana. Hii maneno ya EU, nataka kusema hivi, hiyo ni moto ya makaratasi. Namaanisha aje? Saa hizi Raila amezoea kutuchezea hapa Kenya. Anataka kupeleka hizo chameleon characteristics huko EU. Saa hizi amesalimiana watu wa wale tuliona pale Kware, hakuna, hatujui venye hiyo kitu ilienda, iliisha tu kama imeisha. Na huyu mtu anataka kwenda EU, anaenda kwa EU kufanya nini? Mimi niko na machungu ya Raila, juu ametuhangaisha. Mimi nataka kusema hivi, hii AU ni moto ya makaratasi. Na mimi nataka kuambia hivi, kama bado hujaoa na usikie msichana kwa ODM, usimkubali hata usioe msichana. Huyo ni mwanyaji kabisa. Juu tumeona na huyu Raila Amolo Odinga. Huyu msichana akikwambia ni ODM, msikubali maneno yake. Huyu ni mwanyaji kabisa. Juu hii chama ODM tunaipata kwa mitaro, tunaipata kwa lonji, tunaipata kila mahali. Tunashangaa hii ni chama aina gani? Hii chama haiwezi tengeneza president. Hata akiwa EU, akiwa hapa Kenya, hii ni chama haiwezi tengeneza president. Alafu hii maneno ya Kawira Mwangaza, nataka kusema hivi. Tunasema Kenya tuna promote two-thirds gender rule. Tunaanza kupiga mama. Tunaelewa vizuri sana. Mama aliingia pale kama independent candidate. Akina Peter Munya, akina Kiraitu Murungi, mkanyange pole pole. 27 bado iko kwa njia. Si hapa nimeona nikiangalia zile magezi Kawira amewekewa. Moja amename barabara za kule Meru kwa jina bwanake. Si Mbagathi wa ilitolewa ikaandikwa Raila Amolo Odinga. Nani ashaiteta? Mbagathi ilibadilishiwa jina ikaandikwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu aliongea. Mbona akiandika barabara huko Meru akiandika barabara majina za bwanake, shida iko wapi? Shida iko wapi? Mimi nataka kusema hivi. Mama ni mchapakazi. Mama ni mchapakazi. Acheni mama achape kazi. Asanteni sana. Hii ya Eldoret. Maneno ya Eldoret. Acha nimalizie. Maneno ya Eldoret. Mimi nataka kusema hivi. Kama Nairobi City na Indo Capital bado kuna shida blockage. Bado kuna shida sewerage. Bado kuna shida ya wizi dogodogo. Kama hatujaweza kurekebisha Nairobi, je, tutarekebisha Eldoret aje? Hao wakare wakishinda gold medals wanaenda kuinvest Eldoret. Sisi hapa Nairobi tunasikia tu harufu. Harufu ya nyama. Zile vitu kubwa kubwa zitafanyika kule Eldoret. Mimi nataka kusema hivi. Kwanza turekebishe Nairobi ndio tuweke Eldoret kuwa capital. Asanteni sana.
Wewe Deno.
Naitwa Dennis.
Kwa sababu sisi watu wa Lake tuko ndani ya serikali, na kama tuko ndani ya serikali na sisi ndio tunajua kufanya maandamano. Kwa hivyo hakuna kitu itakuwa ati kuna udanganyifu hapo. Sisi wote ni watu wa ngoja bwana. Bwana Nuru Okanga, I've said, you know I'm your teacher. Let me continue bwana.
Sasa nishike hii mic.
Leo mmenichanganya bwana.
Bwana, hii point haujamake bwana, nilikuwa na record. Bwana, hujamake record.
Mimi namba. Mr. Speaker, I have two motions that I want to contribute against. These two motions, one is about if President Ruto is really in support of the Raila Amolo Odinga AU chairmanship. First and foremost, just a few days ago, President Ruto with the other colleagues Were in Rwanda in the inauguration of President Paul Kagame. I know when they were there, they discussed several issues. One of them, the great agenda, was consolidating votes which are within East Africa and beyond to ensure that Raila Amolo Odinga clinch on this position of being the chairman of African Union. Now this one is going to be in history. The Kenyans are great people. And even in the entire world, people know about His Excellency Raila Amolo Odinga. Baba has fought for us. This democracy we are enjoying right now that is making each and everyone to express his view is through Raila Amolo Odinga. When we brought in the multi-party democracy, that was in 1992. Baba has fought for us. And we are really giving support. The contestants who are against Raila, there are three people. We have one is from Mauritius, we have one from Djibouti, and mwingine anatoka huko West Africa. As we speak, I'm very much confident that Raila is going to win this post. This time round, my friend, this is not Kenya. Hakuna mtu anaenda pale kuiba, pale hakuna Chirchir, pale hakuna Itumbi. Wale wanaenda kuiba, hakuna Chebukati pale Afrika. Pale things are going to be done in the right way.
Na Ruto ndiye anaenda
And on February 2025, Raila is going to be announced as the next chairman of African Union. Without doubt, we are really going to appreciate that. And everyone within the continent of Africa is going to enjoy leadership of Raila Amolo Odinga. Not only in Kenya, it will be beyond Africa and even in the entire world. Those who are in diaspora, we are really urging you to give support to Baba so that when the time comes for the voting, he is going to clinch in the position of African chairmanship.
clap for him.
Another thing, we are really asking President, our beloved president right now, because tulitoka maandamano, tumesema maneno imeisha. Na sisi kama wale ambao walikuwa maandamano tumetulia, tumesema tuko ndani ya serikali na hatupigi tena saa hii kwa sababu pesa inalala Homa Bay County pale kwa John Mbadi. Hata pesa ya campaign yenye Raila anatumia nayo kwenda pale iko, tunachanga hiyo pesa iko.
Tutachanga.
Pesa iko Homa Bay, inalala pale, inanyamba pale Homa Bay. Inanyamba nyambi nyambi.
Haya. Alafu Raila anguke.
Raila hawezi anguka. Hii si Kenya.
Na Mbadi hapo treasury.
Hii si Kenya. Nuru, please. Calm down. Calm down. Another thing, I was addressing our President William Samoei Ruto. Please, move here and there, across the continent, consolidate votes for His Excellency Raila Amolo Odinga, because he stood with you during the hardest moment in the country. Watu walikimbia. Watu walikimbia. Tuko na yeye. Hey, Morio. The president to really move here and there to support the bid of Raila Amolo Odinga. The last one is about impeachment of a deputy president, Rigathi Gachagua. People have been saying that governor of Embu, Cecily Mbarire, and Honorable Kimani Ichung'wah, Majority Leader of the National Assembly, are behind this project so that they can oust Deputy President Rigathi Gachagua. We want to really humble ourselves and ask people from the mountain, come together. Come together. It is high time you come together. Because mkicheza na kitu na Gachagua apigwe teke, Wanga ako pale, my friend. Sikudanganyi. Wanga is there. And she will be the next deputy president. Mkicheza Gachagua apigwe teke. Thank you very much.
Sawa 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 sawa. Number one, ile announce.
Ilienda na ilienda. Hii kuipata tena bro ni ngumu. Ndio hii tena mumeanza kupiga mwenzenyu Gachagua. Na yeye ndo amebaki hapo, ndo jicho lenyu. Tena ndio hii mumeanza kumpiga. Na ni nyinyi tu watu wa mlima mumetawanyika. Ndio mimi nawaambia watu wa mlima, muache kutawanyika kama watu wa Western. Watu wa Western wanakuanga wametawanyika kama nini? Ile kitu sisi tunasema hivi.
Bwana, order member.
Lazima ya?
Hakuna order, order, member. No, no, no.
Hapana, kuna
Watu wa Western wametawanyika.
wanakuanga wametawanyika.
Ah, twende na ukweli. Usiache hapo. No, no.
Ukiangalia Natembeya yako peke yake.
No, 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 no.
No, hapana, hapana, hapana.
Ukiangalia Mudavadi yako peke yake.
Don't use that thing.
Naweza msaidia Mr.
No.
Speaker.
Hakuna vile mtakuja hapa mseme watu wa Western wametawanyika.
Sinise
Last election, twende pole pole. Last election tulipigia Raila Amolo Odinga 78%.
haya, wacha nimjibu.
Watu wa Nyanza walimpigia na 82%.
Umemaliza?
Hiyo ni difference ya ngapi?
Umemaliza?
4. Alafu mnatuambia tumetawanyika.
Unajua kuna
Haya, umemaliza ni kujibu.
Bwana, mwache kutupima kama wazimu bwana.
Sawa, wacha nimjibu.
Hiyo ni kutawanyika wapi bwana?
In Western, in Western, in Western.
Wewe tulia pale, tulia, tulia pale, order.
Na wacha tu nikwambie.
Tulia.
Huyu jamaa ako sawa. In Western kuna ODM,
Bwana, hakuna kitu wewe. Hakuna.
Hujui mambo ya Western.
kuna DAP, kuna Wiper,
Omosh tulia, Omosh tulia. Tulia bwana. Omosh tulia wewe.
Wetangula ako njia yake.
kuna DAP.
Natembeya ako njia yake.
Wewe
Sisi kwa sisi kuna Gor,
Haya, ukiangalia huyu
Bwana, Omosh, Omosh.
rest in peace.
Mudavadi ako njia yake. So kwa hivyo sisi tunasema watu wa mlima, yani watu wa Central, tafadhali nyinyi mrudi pamoja, maana nyinyi mkienda kupiga kura mnaamshanga mpaka mashosho, hata wale wako kwa wheelchair mnawapelekanga wanapiga kura. Saa hii sasa nyinyi ndio mmegawanyika, mmeanza kupiga mwenzenyu. Mimi nawaambia hivi, msipochunga hii hamtaiona mpaka miaka 50. Ni afadhali mshikane kwa sasa.
Na Bwana Speaker.
Na Raila alikwambia ni
Ndio maana naanguka nguka.
Mluya.
Thank you, Mr. Speaker, for allowing me this opportunity or to air my view.
Ah, Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili.
Omosh
First of all, I want to talk on behalf of teachers.
Ni Mluya ameoa Mluya.
Ah,
I want Kenyans wajue by 26th this month, there will be no school. Teachers will go on strike.
Why?
Speaker, mada namba.
Why?
Ngoja kwanza, mimi naongea kama mwalimu.
Why?
bwana.
Yes, wacha niongee kwanza.
Tulia.
Kwa hivyo nataka kusema hivi.
Because of who?
Huh?
Kama uko na kitu kingine ya kusema you just request.
Because of he. Yeah? Can you explain?
Mr.
Unasema speaker, before niingie kwa mada, niko na kitu nataka kusema.
Speaker, Mr. Speaker,
Tulia.
Mr.
Bwana, hii ni bunge.
Speaker, Mr. Speaker,
Bwana, tulia, order. Hii ni bunge. Hii si pale penye mnakaa kwa Java,
Yeah.
Mr.
Yeah.
Speaker.
mnakula nini zenu mnafikia.
Swali.
Hii ni bunge.
Yeah.
Swali.
Lazima mtu uende na mada.
Speaker,
Yeah, thank you.
Kama uko na kitu kingine ya kusema unasema tu speaker,
Yeah, I want to address something very important.
niko na kitu ya kuongelea before niende.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, swali.
Okay.
Swali tu kwa mema, swali kwa
So unasema tu ndugu, naomba tu speaker anipe time, kuna kitu nataka kuongelea hapa before niende kwa mada.
No, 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 no question. Mr. Speaker, don't take any question. Don't
Okay.
Yes.
take any question.
swali ni kuna kitu
Okay, thank you.
Don't take any question.
inaniuma.
Speaker, please.
Unataka kumuuliza nini?
Where?
Asante sana, asante sana. Swali yangu ni
Hujapewa nafasi.
Tulia Omosh, Nuru.
amenipea
Oh, continue to English. Ask it to English.
Mr.
Oh, Nuru.
Mr. Speaker.
Can you ask in English?
Okay.
Mr.
Me.
Speaker, swali yangu ni, oh, I think tukitoa mada nitoke tena.
Naambia huyu.
I think tukitoa mada mambo member tulikuwa tumesimama naye hapa. Tukainua mkono, uko na mada. Akasema kila mtu akasema ana. Sasa hii ametoka nje ya mada, nasikia wengine wanasema wacha wacha ongee, wacha ongee. So kabla uongee kitu, ndio maana tunataka kitu mada. Kuna, kama kitu unaona inakuuma, kuja mbele ya watu andika. Class 3 term 1. Ukikuja nini nani?
Hiyo ni swali ama unachangia?
Okay. Thank you, Mr. Moss and Nuru Okanga.
Not
I know, oh, no, Moss, oh, Nuru Okanga is still a student. I teach him Form 1.
ah
So when your teacher is speaking, you give respect, or else you'll get, yeah.
I'm quiet, please. Teacher, I'm keep quiet.
Okay, let me talk on issues concerning on how you can be helped.
Yeah.
Okay, we've been announced by the KNUT and KUPPET Union that as from 26th, teachers will be on street. I want you Kenyans, can you come and unite with teachers in that, in education?
Msapoti walimu.
We are not teachers.
Okay, in education. Almost, tafadhali jameni. Okay, nilikuwa nataka kusema hivi ndio Moss asikize.
Kizungu watu wa Siaya.
Okay. Oh, okay. Nilikuwa nasema hivi, Omosh ndio Moss asikie na Nuru Okanga.
Ah, you are very stupid.
By 26th tunaenda maandamano ya walimu. Tunaenda kutetea ili nchi yetu ikue nzuri.
You are free.
Tunaona hii government inajifanya wanajenga mashule ionekane vizuri, wanaweka pesa mingi kwa idara ya elimu, lakini ni cha bure.
Free.
Hakuna venye masomo inaweza endelea kama kuna walimu katika madarasa. Hakuna masomo inaweza endelea.
Hakuna mwalimu.
Kama hakuna walimu ambao watakuwa wanasaidia wanafunzi. Kwa hivyo kama KNUT chairman, KUPPET chairman wameunganisha, wamesema walimu wasiende karatasi na unga walimu ili tuende maandamano ya Ay bwana.
Bwana, bwana, you are not learned, bwana.
Bwana, order Nuru bwana, achana
You are not
Onuru, I won't speak in English. You are also disturbing me.
Nuru, Nuru. Bwana, bwana, order, order member.
Huh?
Mume request tu ndugu aongee Kiswahili. Ameanza kuongea Kiswahili tena mnaanza kucheka.
Anachanganya.
Ay.
Kizungu kidogo, Kiswahili kidogo, changanya.
Ongea lugha ya mama basi.
Amesema order, amesema ataungana na walimu.
Yes, I'm going to join teachers for that strike. And I do request you members, the Kenyan people, I do request you to come and unite with teachers because we are going
Me, I'm not me, I'm
to make education work for everyone. Nikiachana na hiyo because Omosh na Nuru Okanga wataki niongelee, wacha niongelee maneno ya siasa. Nimeona ikiwa Wakenya Ichung'wah na Mbarire wako nyuma ili Gachagua awe impeached. Mi nataka kuunga hiyo kitu mkono. Juu Gachagua anakula pesa ya Kenya bure. Gachagua ni deputy president ya Mount Kenya peke yake, na sisi watu wa Nyanza pia tunalipa ushuru ambacho inalipa Gachagua. Kwa hivyo kama ni kutoa Gachagua, aende kabisa na hiyo pesa ya Gachagua iongezee walimu, juu walimu wanataka pesa ya kutosha. La pili, nataka kuongelea kuhusu venye mada imeletwa kuhusu kama Ruto ana support baba au kuna karata. Nataka kuambia hao wengine ambao hawajaamini, this time hii kitu imeenda. Raila atakuwa AU chairman.
Uko na Kiswahili hawa. Uko na uhakika gani Raila Amolo Odinga ata shinda? Hiyo ndio kitu.
Asante sana Mr. Omosh 1 hour. Raila Amolo Odinga, ukishindwa wewe pia, ukishindwa AU seat na urudi Kenya, hakuna venye unaweza shindwa AU seat na tena unarudi Kenya kutusumbua hapa.
Ai.
Make sure umeshinda hiyo kiti. Make sure umeshinda hiyo kiti kwa sababu hiyo ndio kiti sisi tunaona unaweza shinda. Make sure umeshinda hiyo kiti, na asiposhinda baada arudi tu Kenya apambane na president mwenye anafanya kazi.
Haya, swali yangu.
Hata kama Raila Amolo Odinga ameibiwa mara tano,
Mara yako unaongea
hata kama Raila Amolo Odinga ameibiwa mara tano, hii ya AU seat ndio hataibiwa.
zote. Amesema Raila.
Hii tumepanga strategy ya kupita hii, Raila Amolo Odinga hataibiwa.
Manchester United. Leo tuko ndani.
Hiyo nimemaliza. Nikienda kwa mada ya pili, eti Kalonzo Musyoka Stephen anasema anataka kuform coalition yake, timu yake ya Arsenal. Hiyo ni kama Arsenal na Man U. Eti Kioni, ati Kioni Eugene Wamalwa, eti Kioni Eugene Wamalwa wapambane, wapambane.
Wewe hujui mambo ya ball. Walking race wewe. Sawa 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 sawa. Asante sana.
Almost pokati yeko.
Si lazima namba 2.
Sijamaliza speaker.
Number 2, time imeisha.
Sa, sijamaliza.
Ah, time imeisha, time imeisha,
Si wache nimalize tu, nimalize tu.
Nimekuongeza dakika moja.
imeisha, imeisha.
Sijamaliza hata.
Nimekuongeza dakika moja.
Hata hiyo Kalonzo sijaongea bwana.
Imeisha, imeisha. Utaongea kesho, utaongea kesho.
Peana mic.
Utaongea kesho, utaongea kesho. Kesho pia ni siku.
Ah, speaker.
Naitwa Jose 001. Mimi ndio the Firebrand Party Leader CUP. CUP ni Chakula Union Party.
Bwana, msiingie ndani.
Nasikia?
Umeanza kuingiza hawa watu.
Sasa hiyo ni Chakula Union Party na mimi ndio the Firebrand Party Leader. Direct kwa point. Will Sakaja go two terms? So about Sakaja, I can neither deny nor accept that the fact that Sakaja is going to go two terms. But one thing I know, if Agothelius Misichilis is in the ballot, then Sakaja anaenda nyumbani saa 12 asubuhi. Hiyo tu naweza sema about Sakaja. Then hapa kwa who is behind Malala's Oster. Malala's Oster, UDA is a party of people with a shared ideology. So ukikuja hapo na ideologies zako kama zile za ule jamaa mzee wa koti anaitwa nani, Gachagua, ama kama zile za Malala, automatically you'll be chased like a rat from UDA. UDA inataka watu wako na agendas. UDA wants people whose objectives are in line with the bottom-up economic transformation agenda, not just any other agenda in the UDA.
So people like Malala, whose objectives are directly opposite to what we want in UDA, should be chased like a rat. People like Gachagua, whose objectives are not in line with what we want, should be chased like a rat. So usishangae kuona anaitwa nani, Malala akifukuzwa UDA. Hapa kwa Raila Amolo Odinga ndio kuna kitu. There's an elephant in the room and the elephant is Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga is campaigning for the African Union seat. Na swali wanauliza, is Ruto really helping him? So ukiangalia Dr. William Samoei Ruto is the chairman of the Security Council in the African wing. Dr. William Samoei Ruto is still the chairman of the heads of states in the African wing, is the African heads of states on matters of climate change. Na ukiangalia Kenya, Kenya is ranking in Olympics. You are the first, we are the first in Africa. Kwa hivyo hakuna vile Raila Amolo Odinga atashindwa kuchukua hii kiti. Ako na support ya security, ya chairman wa Security Council, na bado ako na support ya the chairman, the head of state of climate change. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga can go to all the 54 countries in Africa spreading the gospel of climate change and mitigation and adaptation. Raila Amolo Odinga can go to the 54 countries in Africa spreading the gospel of security and maybe fighting terrorism and all any other stuff. Like we saw, Raila Amolo Odinga did a lucrative job in Kenya. Raila Amolo Odinga did a good job in Kenya by dealing with the Gen Zs ruthlessly. Raila alitokelezea hivi, Gen Z kaisha. So it's only Raila Amolo Odinga who is a peacemaker in this Africa. Now if you check the person who is fit for the African Union seat, lazima huyo mtu akuwe peacemaker. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga has all the chances of dealing with the impunity in Africa ruthlessly. So the support ya Dr. William Samoei Ruto is real and very raw and is very undisputed. So for me nasema Raila Amolo Odinga anaenda kuchukua kiti saa 12 asubuhi, and that's a gate pass to the Kenyans who are aspiring to maybe to do some jobs outside the country. Yeah. Number 3 achukue.
Okay, kwa majina wananijua kama Hat. Chenye nataka kuongea, tumeona Cecily Mbarire na Kimani Ichung'wah. Hao ndo wahusika wakubwa sana wenye wanataka Gachagua abanduliwe kukua naibu rais. Sisi tunawaambia kama Malala ameshasema, na ni kweli alikuwapo ndani ya UDA na alikuwa secretary general wa UDA, na sahii alibanduliwa ako nje, na ameona kweli kabisa Kimani Ichung'wah na Cecily Mbarire na viongozi wengine. Mimi wacha niwaulize watu wa mlima, nyinyi mnajielewa kweli? Kama Gachagua ndo amebaki hapo na yeye ndo kama deputy president, na hiyo ikienda pia, kama finance ilienda, hizi zingine zote zilienda, mnataka pia deputy president iende? Mnafaa mkae chini bwana, muache mambo na kupigana vita. Kimani Ichung'wah, onyesha uongozi, wacha kuonyesha roho ya chuki. Wewe ndo ulikuwa unakataza Gachagua asipatiwe hata ndege. Wewe Kimani Ichung'wah ndo mmoja ambaye umekosea watu wengi. Wewe ndo mmoja ulichekelea mpaka Joho ukasema hajasoma, akakuaibisha kwa kizungu yake. Wacha tukuambie Kimani Ichung'wah, tumeshakujua hauna uongozi. Wewe ndo unapiga ndugu zako wa mlima, unafikiri vile uko hapo ati sasa ndo umefika. Wacha tuwaambie wewe Kimani Ichung'wah na Cecily Mbarire na viongozi wengine wenye mko kinyume na Gachagua, mumechanganyikiwa vibaya sana. Ni ile mnatawanyika kama mchwa, mumekosa mwelekeo, mumekosa kujua ni wapi mnaenda. Badala nyinyi ndo msimame na Gachagua, nyinyi ndo mnapiga Gachagua. Ile kitu tunasema hivi, lazima viongozi mkitaka kuokoa mwenzenyu mkuje pamoja. Mwangaza ni mtu ambaye anataka afanye kazi, mnatafuta vijisababu vya 2027 kusema hakufanya kazi. Tunasema nyinyi ma MCA tunawaangalia, muachane na Mama Kawira Mwangaza. Mama Kawira Mwangaza amewakosea nini? Ama kwa sababu ameziba mashimo za corruption, Ama kwa sababu amewanyima tenda, ama kwa sababu amekataa kuwapeleka tua kule nchi za nje, ndiposa mnaanza kumhangaisha. Mama Kawira Mwangaza aachwe. Huyu ni mama ambaye yeye ako na maono na kaunti ya Meru. Ukiangalia mzee mwingine hapa anaitwa Kiraitu Murungi, mtu umeshazeeka unaanza kuhangaisha mama Kawira Mwangaza. Mwingine ni Munya, ulikuwa Minister of Agriculture, performance yako ilikuwa poor. Nyinyi ni malosers, mnaenda kuhangaisha mama Kawira Mwangaza. Tunawaambia nyinyi wazee wawili, wewe Munya na wewe Kiraitu, tunawaangalia, muachane na mama Kawira Mwangaza. Ni mama ambaye amejitolea kufanya kazi. Hii ni mara ya ngapi mnapeana pesa huko? Zile pesa mlipata, mbona msitumie kuajiri vijana? Mnaenda kuanza kupatiana huko. Na nyinyi ma MCA tunawaambia, tunawaangalia 2027. Msifikiri chenye mnachimbia mama Kawira Mwangaza, nyinyi ndo mtaingia ndani. Mabaya mnainua kwake itawarudia. Tumekasirika sana, maana huyu ni mama ambaye anataka aendeleshe hiyo kaunti. Mnataka mumwangaishe, miaka 5 iishe, mwanze kusema hakuna kazi amefanya, na ni nyinyi ndo mmehusika. Mimi ninasema hivi, Makarena, mtetezi wa wanyonge, tetea huyu mama kama vile ulitetea miraa Mogoka ikakubalika Mombasa. Tunataka utetee mama Kawira Mwangaza. Tulikuona ulijitolea ukatetea Wanameru, Mogoka ikakubalika Mombasa. Sasa tunataka sahi huyu mama atetewe, na tunasema akienda kwa Senate, tunataka Senate uhaki, maana huyu mama yeye hajakosea mtu. Huyu mama ni mama, ama mnamdharau kwa sababu ni mama. Sisi ni watoto wake, tutasimama, tutapiga kelele, tutatetea mama Kawira Mwangaza, na lazima apatiwe nafasi afanye kazi. Haitakuwa ati mnataka kumsumbua. Ile ya kwanza mkajaribu mkashindwa, akashinda. Ya pili mkajaribu mkashindwa, akashinda. Ya tatu mkajaribu mkashindwa, akashinda. Hata hii aina tunawaambia my dear, nyinyi ma MCA mtaparara hapo, hamtaipelekwa hatua za nje, mtakuwa mkipararia hapo kwa sababu mnataka kujionyesha. Nyinyi ndio mnataka kupiga mama Kawira Mwangaza. Tutasimama na yeye, tutasimama na yeye, na nimejitolea. Hata heri nikuwe gunu wa mama Kawira Mwangaza na nikuwe ninaongea kwa sababu ya yeye, kwa niaba yake. Nitakuwa gun wa mama Kawira Mwangaza, nikuwe gun wake wa kuongea kwa niaba yake. Niko tayari, maana huyu mama ni mama ambaye tumeona ana bidii, mama amejitolea, mama anapigania kaunti ya Meru, mama anahangaishwa usiku na mchana. Mheshimiwa Rais Ruto, mama huyu tunataka umdefend. Wamama wapatiwe nafasi katika taifa letu la Kenya. Tunataka wamama waheshimiwe. Wamama wanajua kupika, wanajua kupika maendeleo, wanajua kupika ujenzi, wanajua kupika kuunganisha, wanajua kupika kutengeneza ndoa, wanajua wamama. Mimi nasema wamama wa Kenya, wale walio viongozi wapatiwe heshima, wapatiwe heshima. Tutakubali wamama wanaanza kuteswa na kufurugwa. Tumekataa hiyo, tumekataa kabisa. Wamama waheshimiwe. Na mimi nasema nyinyi wanaume, nyinyi ambaye ni ma MP, wamama mjitokeze, msimame ma MP, msimame senator, governor, msimame mpaka vice president na mpaka ma president. Nitasimama nikitetea wamama wa hii Kenya. Asante.
Sasa mi nataka kuongelea hii maneno ya electricity. Ukianza na hapo, wacha kudanganya watu ati stima itarudi kupungua chini. Watu wameenda handshake, wakina Wandayi wamewekwa ndani, stima imepanda. So ukiandika mada ati hii stima itarudi chini, itazidi kupanda. Watu wasifurahishe watu hapa. Usikuja hapa kudanganya watu ati mara Wandayi sasa anatoka Nyanza, stima itarudi chini itakuwa shilingi 5 ama shilingi nani. Hakuna shilingi 5, stima itarudi shilingi 5. Tokeni itakuwa hata 100 kuendelea. So msidanganye hapo kufurahisha watu hapa. Mada ya pili, hii maneno ya Raila AU. Mnasema Raila anaenda kuwin, anaenda kufail obvious. Hakuna penye ata win. Mwache kudanganya watu. Huyu Ruto mwenye anamsupport huyu ndiye alikuwa na 207.
So walifail na huyu Ruto mwenye alikuwa na yeye 27 2013 akafail, akaingia kwa serikali. 2017 akafail, akaingia serikali. 2022 huyu Raila Amolo bado amefail, ameingia serikali. Sasa hivi tunaenda AU. AU unaweza pima na president. AU anaenda kufail, fail, fail zaidi.
Mama tukupee basi.
Ndio sasa tena bado atakuja tu kwa yule mwenye atapewa. Raila anashindwa na anakuja. Hata huyu mwenye atawini kiti ya AU, yeye ndio bwana atampanga. Na tukuwe tayari Raila ataweka maandamano ya AU. Ndio aingie.
Niambie Wanjigi popote huko. Wanjigi, unajua uko na pesa mingi sana, lakini pesa yake ikusaidii. Nasikia hata unataka kushindana na William Samoei Ruto 2027. Mimi nataka nikuulize tu Wanjigi, wewe utawezana William Samoei Ruto? Kama baba ndiye alikuwa na kila kitu. Baba alikuwa na deep state, alikuwa na wakina Matiang'i, alikuwa na kila kitu, lakini tulishindwa. Na sasa Wanjigi, wewe hii pesa yako itakupeleka wapi? Na Raila Amolo Odinga akisema watu waende maandamano, watu wanatoka wote. Na wewe sasa nikuulize Wanjigi, hata uitishe mkutano, uweze fikisha watu hata 1000.
Hawa.
Alafu unasema unaweza ng'ang'ana William Samoei Ruto. Mimi nataka niambie Wakenya, Wanjigi kwanza, endo tutolee watu wetu wenye wameshikwa, ndio kuja useme unataka kung'ang'ana William Samoei Ruto. Endo utoa kina Calvo. Ukishatoa kina Calvo ndio kuja useme unataka kusimama 2027. Kwa sababu wakina Wanjigi wakina Calvo walishikwa kwa sababu yako. Wakina Calvo si wezi, wakina Calvo si goons. Wakina Calvo walikuwa wanakufanyia kazi. Sasa kwanza ndio utoa vijana wetu ndio kuja useme unataka kusimama.
Yes.
Na sisi tunataka tuwaambie Wakikuyu. Wakikuyu sisi kama Wajaluo tulishawapatia kura na nyinyi mjae mtupatia kura. Sasa raundi hii hata nyinyi mnafaa mrudishe mkono ndio tunaweza patiwa Wanjigi. Kama mwezi rudisha mkono tuwezi wapatia kitu. Kwa sababu sisi tuwezi kubali kila siku tunapatia watu kura. Alafu sisi ikifika yetu mnasikia wakisema wao ni wagoroki. Hatu hawakutairiwa. Hatuwezi ongoza na mtu mwenye hajatairiwa.
Hawa.
Mimi nataka niwaulize, mlisikia mtu mwenye hajatairiwa azangi? Kwanza natoanga mbegu safi kushinda hata mwenye ametairiwa. Kutairiwa si ugonjwa. Na sisi Wajaluo tutairiwanga, sisi tunatoanga meno. Tunatoanga zile meno sita. Kila mtu, kila kabila iko na nini yake, culture yao. Sisi tuwezi fuata culture ya watu. Sisi tuko na culture yetu, tunatairiwa kutoa meno sita chini. Ukiona wazee wetu wa kitambo tulikuwa tunatolewa meno. Sisi tulikuwa tunatairiwa, kutairiwa yetu ni kutoa meno. Sasa mimi nataka niambie Wanjigi popote huko. Ukitaka ukuwe president wa hii Kenya, tengeneza huko kwenyu kwanza. Ukiangalia Wakikuyu ndio wadosi. Ukiangalia Wakikuyu ndio wana hata maboma. Kikuyu ako na ploti lakini hana shamba kwao. Kikuyu ako na kila kitu, ako na magari, tunaishi kwa nyumba za Kikuyu, lakini unapata huyu Kikuyu bado anaenda kuzikwa Lang'ata. Sasa mimi nataka kuuliza, hizi pesa mnatafuta zinawasaidia na nini? Si mimi nafikiria mnatafuta pesa msaidie. Uwezi tafuta pesa yenye kusaidia, tafuta pesa yenye nakusaidia. Na mimi nataka niambie Wakenya, wa masiasa wenye wamechaguliwa, nasikia wengine wameanza kulia wao walisutukia tu wamepelekwa. Mimi mwache niwaambie, hiyo ni propaganda. Mimi sasa mtu hawezi kuja hapa Jacaranda aniambie ati Jasuba tunataka tuende mahali, alafu baadaye nikishapelekwa nianze kukuja kuambia Wakenya ati mimi nilipelekwa tu. Yaani wewe ni mtoto unabebwa. Bwana, watu wa Azimio wenye wako kwa cabinet, mwache kujitetea. Nyinyi mlishachaguliwa, mfanyie Wakenya kazi, na kama mwezi fanya kazi, mwachane na hizo vitu, mtoke hapo muende shughuli zenyu.
Yes.
Kwa sababu mwache kuleta excuse ati nyinyi mlipelekwa. Huwezi pelekwa, hiyo ni deal mlikuwa mmeshatengeneza. Nyinyi kitu tunaomba mfanyie Wakenya kazi. Hii mambo ya stima inapanda hii. Tunataka hiyo stima ishuke. Kitambo tulikuwa tunanunua, tukinunua token ya 50 bob unapatiwa 3 units.
Yes.
Sasa ukinunua token ya 50 bob unapatiwa unit moja. Hii hatutaki. Wandai saa hii wewe kama unyanza huko, tunataka stima ikuwe hadi kwa ndani ya bahari. Tunataka stima ikuwe hadi ndani ya lake.
Yes.
Hatutaki mambo stima hakuna Nyanza. Na nani? Huyu kijana wetu anaitwa nani? Mbadi. Wajaluo wote wanavaa koo na pesa. Kwanza mimi nataka niambie ndugu yangu, mimi ni Msuba kama wewe, nitumie zangu.
Nitumie zangu kwanza nijipange nazo, na nilikuambia juzi uko na milioni yangu moja. Nitumie milioni yangu nijipange pange na vijana wangu niko nao hapa. Niwapatie kidogo nibaki na yangu. Na mimi nataka niambie Wakenya, bwana, tutateseka kwa sababu hii Kenya handshake yoyote yenye inaendanga through, lazima watu wa Kenya tuumie.
Yes. Yes.
Nyie watu wengine tunachekelea tuko na bandera, lakini bandera hawekangi kwa meza. Bandera walipangi naye rent.
Hey, hawa.
Bandera ilipangi school fees. Kwa sababu wewe huyo mtu mwenye ameenda huko, yeye ni CS. Nikuulize swali, nini atakusaidia nayo? Kwa sababu wewe hata kazi hajakupatia. Yeye ameenda kufanya kazi yake na watoto wake na marafiki zake. Sasa mimi nataka niambie hao ma CS, kitu mnaweza tusaidia nayo, mtufanyie kazi. Mwache kupeleka huko vitambi zenyu.
Yes.
Mtufanyie kazi.
Yes.
Kama mtatufanyia kazi, tuna shida na nyinyi. Na kama mtatufanyia kazi, tumewapatia 3 months.
Yes.
Kama mtatufanyia kazi 3 months, wale tunaitisha maandamano mjaiona. Wachana ile maandamano ya Gen Z. Tutawatoa kwa hizo vitu kwa sababu hakuna venye tunaweza wapatia kazi na mwezi tufanyia.
Yes.
Na mimi nataka niambie Kalonzo. Kalonzo, hii sasa ndio chance yako mzuri ya kusimama kidete, uanze kutembea Kenya mzima. Kwa sababu wewe ndio umebaki opposition leader. Hatuoni opposition leader mwingine. Lakini wewe mwenyewe, wewe umekaa tu mahali umenyamaza. Bwana Kalonzo, mimi nataka nikuambie for free. Hii kitu utafutangi kwa nyumba. Hii kitu unatembea ground. Unaona penye Ruto yeye aliona tu Ruto Uhuru amemsaliti. Ruto alianza kumwaga pesa mapema. Alikuwa anaita watu mikutano huko kwake Karen.
Yes.
Anamwaga pesa, lakini kumwaga yake pesa. Wanasemanga tumia pesa upate pesa.
Yes.
William Samoei alitumia pesa yake na pesa yake ikamweka kuongozi. Ruto ingekuwa pesa yake, William Samoei angepata president. Sasa mimi nataka niambie Kalonzo popote huko. Sasa ndio unafaa utumie pesa ulitengeneza kutoka 1990 something. Wacha kukulalia pesa. Toa pesa upate hii uongozi. Na kama si hivyo, William Samoei Ruto bado ataongoza 2027. Kwa sababu mimi sioni mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kiti. Kwa sababu mwenye angemtoa Raila Amolo Odinga, lakini Raila Amolo Odinga sasa already na support William Samoei Ruto.
Hey, hawa.
Nani atamtoa? Hii ataingia mapema kwa sababu wale wa jamaa wanaenda kutengeneza ile ya 20, wanaenda kutengeneza ile inaitwa nini ya 207 ile. Ilikuwa inajiita aje?
Pentagon.
Pentagon. Na nikuambie Pentagon ikisimama, hata Wakikuyu mtoe pesa zenyu zote, bwana Pentagon mtatoa. Sasa mimi kitu nataka niambie Kalonzo, popote huko, tembea kila mahali, tujue wewe ni mwanaume, na kama unasema wewe ni mwanaume huwezi toka nje, Kalonzo hakuna pale utaenda. Wewe kitu ufanye, toka nje, mobilize vijana, kuja hapa bunge la wananchi tumekukaribisha, uanze kupanga mambo zako, lakini usikuje bure, kuja na pesa.
Yes. Yes.
Sisi hii microphone tunashika hii ndio kazi yetu, lakini hatulipwi. Sasa wewe tuletee pesa. Ni hayo tu. Namba
Leo Raila Amolo Odinga sasa yuko kwa serikali. Help your people. Nitoe hapa kwa street. At least natokanga huko Kileleshwa na kuja kupiga mdomo hapa. Hiyo ina make sense. Natoka Runda na kuja kupiga mdomo, ina make sense. Lakini hii mambo yenye tumekuwa tukiongelea mambo ya Raila Amolo Odinga kila kusaa, lakini Raila Amolo Odinga does not bother about us. Bother about us because we also bother about you. Wakati tunashikwanga kwa sababu tunapigania Raila Amolo Odinga, tunatetea Raila Amolo Odinga.
10 seconds.
So Raila Amolo Odinga, tafadhali, tafadhali tubadilishe maisha yetu, tutoke hapa kwa street. Nikimalizia, ningependa kuambia wana ODM, na hii inaniumanga sana. Wana ODM, mayouth mnawanyanyasa.
Yes.
Mayouth, mtu kama Babu Owino. Mtu kama Babu Owino hapo kwa ODM. Kila saa ni kupigwa teke nje. Kila saa ni kupigwa teke nje. Na nataka ku confirm this to people of ODM party. Nataka kuambia hivi. Kama jua inawaka, kama jua inawaka na imedirect into your house, jua hiyo ni bahati. Na hata we Babu Owino, hata kama wanakupiga, jua hiyo ni bahati. Na wameona kitu kwako.
Asante.
Kwa sababu Babu Owino kuna maono na wananchi. Kila saa napigwa teke. Mimi nilijua hii wakati Mbadi anaenda na wakina John, wakina nani, wakina speaker wacha kuni contradict.
Namba 3. Umemaliza.
Na wakina nani, wakina Opiyo Wandayi wanaenda, at least Babu atapatiwa nafasi. Lakini hakupatiwa. Why? Because of tumbo crap. Because of selfishness. We will not allow. We will not allow. Na wale wenye wanasema eti Babu akitoka ODM, ati Babu that man cannot be finished. Huyo mtu hawezi isha.
Huyo mtu atabaki hapo na atabaki relevant na atabaki powerful, hawezi isha. Nikimalizia, youth mwenzangu, mimi kama Oriati Bin, wanasiasa wenye tumekuwa tukiplease wajatusaidia. Mimi youth mwenzangu, youth mwenye tu aliniona kazi yangu Mr. Speaker, akasema wewe kama Oriati Bin unanifurahishanga sana na unafanyanga kazi mzuri, wakani appreciate, unaona, wakani appreciate.
Na pesa ngapi?
So mimi ni, pia mimi mtu akiku appreciate, wewe pia kuja useme tu asa na appreciate 1 2 3 na pia kula na wenzako. Unajua ukikula peke yako, na hii pesa yangu nilitumiwa. Ngoja ngoja Mr. Speaker, inaniuma hii pesa yangu yenye nilitumiwa imekuwa dhithi kwa bunge, imekuwa dhithi kila mahali.
Hiyo malizie number 3.
Mimi ndo nilitumiwa, hii si ya siasa, hii ni ya Oriati B, mtetezi ya Maslay Queen, na Maslay Queen ndio walinitumia. So nasema hivi, mtu akikuwa bless kwako, we pia kuwa bless kwa wengine. So ningependa kuthank Mr. Uka kwa kuni bless na 70,000. 70,000 sasa hii nimefanya nao 1 2 3 hadi nimeoa, bibi yangu amerudi.
Usaidie alikuconnect na kuka.
So hakuna mtu aliniconnect na Uka.
Na mwenye aliconnect pia upatie kitu.
Hakuna mtu aliniconnect na Uka.
Kuwe hivyo.
So ningependa kuambia Auka, thank you very much for blessing me with 70,000.
Upatie Peti 10,000 na alikusaidia.
For blessing me with 70,000. I really appreciate so much.
Upatie Peti 10,000 alikusaidia.
Thank you, thank you so much.
Patia Peti 10,000.
Meru County. For a long time, these individuals have been against this woman, their governor. It is unfortunate for the first time they are impeaching the governor for firing individuals who are not working well for the county. They are impeaching the governor because the governor tried to clean the payroll of Meru County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I think for the last time, and this advice to the Senate of Republic of Kenya, after they will have saved the Kawira Mwangaza, we are proposing that the Senate should write a memorandum to the president so that the county government of Meru be abolished. Mr. Speaker, if these people, maybe they are doing this because of some personal gain, Kawira Mwangaza should take first step to go and collect signatures within her county so that the opportunity of doing away with these flaggerbusting MCAs, they should be removed entirely, Mr. Speaker. All the time, there's no county. Last election, not last election, but before 2022, Mr. Speaker, we remember the then professor for the Makueni County. After the threat, Kivutha Kibwana, after the threat from the MCAs, he took the responsibility himself and forwarded memorandum to the president so that the county government of Makueni were to be done away. Fortunately, the president then refused to do that. But this is now the time for Kawira Mwangaza, the Senate of Republic of Kenya, and the Meru people to come together as people so that Kawira Mwangaza and the county government of Meru, they get time and chance to work for the people. I remember during the impeachment time, the Meru MCAs slept in the assembly, Mr. Speaker. They literally slept there. Whom are they working for? You can't even go back to your house. That means that maybe Meru people, if those are the best leaders you can have, then there's problem in Meru. I always believe that there are people with a clear mind in Meru.
that can work well for the people. But there is a need of abolishing the county government of Meru so that the sanity can be returned in that county, Mr. Speaker. We are calling upon the Senate to do away with those petitions because they are unfounded petitions that the Meru MCS has brought to the Senate. Finally, Mr. Speaker, we understand that there was an understanding between the President of Republic of Kenya, the ODM fraternity, and the Kenya people, that one of the irreducible minimum is that we the people and the people who were arrested in any protest, be it this year or last year, those cases be withdrawn entirely. Mr. Speaker, I want to register here that it has not happened. So Ruto should come out to tell the people that he was just playing with people's mind. The withdrawal of cases which involved the demonstration of last year, 2023, has not been withdrawn. Almost 1,000 youths are languishing in different jails around the country. Others are moving up and down in courts within the Republic, Mr. Speaker. So we cannot take this thing lying down. You are taking youths away because they involved in a democratic demonstration. And I'm also wondering what this so-called judiciary, what they are doing. Because we have discovered that the judiciary are entertaining such nonsense, Mr. Speaker. Because of, I think it is the Constitution of Kenya that have given us the liberty of picketing and demonstration. But the judiciary is moving about it so that our people can die inside different jails and different correctional services. Mr. Speaker, going forward, the president should give direction to the relevant authority so that all these cases be withdrawn forthwith. And I think this will be another level, Mr. Speaker. Maybe I'm saying it because I can talk. But this is another level. Maybe this will be an opportunity of arresting every youth. But if you can be arresting people, then promising that they are going to be removed, then nothing is happening, then Mr. Speaker, that is uncalled for, and Bunge la Mwananchi Jacaranda and Bunge la Mwananchi Kenya will come together against this, and those people must be left, Mr. Speaker. Mr. Speaker, finally, as I wind up, yeah, as I go to finally again, there are these individuals who are arrested. And Mr. Speaker, I'm wondering, and I hope the DCI are here. I hope you are here. There are few of them who are here. One of them is even looking behind. I want to address you, Mr. DCI. You can't be arresting people, then claim that you are going to do an investigation for 21 days. These individuals should be in our custody so that we do investigation. How can you arrest someone without evidence? You arrest people without evidence, then you stay with them for 14 days, 21 days. And we have discovered that these courts are entertaining this nonsense.
How can you be moving about because you hate someone, you arrest him? Then the following day you go to court and ask the court for more time for more time for investigation. How can you do that, Mr. DCI? Go and tell your boys. I know few of you are here. That one is gone, but the remaining ones, I don't know you, the remaining ones. Go and tell your boys that power is transient and it's very temporary. We remember there was a boss, DCI boss at one point. He was calling himself, there was a special branch when you were not born then. The man was called Kanyotu. He is no more, Mr. Speaker. He's no more. And don't think that if you do bad to people, there will be success in your generation. What I'm saying is very serious. Don't think that if you do bad to this generation, your generation is safe. You can't be picking people. Our boys had been picked and taken to the court. And in the court, they are claiming funny, funny charges. Then they are claiming still they don't have enough evidence. Arrest people with evidence. Thank you.
Number 4. Number 4.
Nilikuwa ile kijana.
I want to respond to two motions. The first motion about the governor of Meru, Kawira Mwangaza. Then the second motion that is touching on Jimmy Wanjigi and the 2027 presidential elections. To begin with, Mr. Speaker, while I was watching the motion on the floor of the House today, I felt very sad because once again they were talking about the governor of Meru County, Mama Kawira Mwangaza. It is so disheartening that you realize MCAs of Meru County once again impeaching the governor of that county. And their reasons as to why they are impeaching that governor, they are reasons that are helping the common mwananchi. Because number one, the governor is talking about the payroll, which needs to be cleaned. It means she's talking about accountability, which the MCAs of that county are against. Therefore, I would ask the Senate of the Republic of Kenya, let them be very, very careful, very, very keen on this issue. And I would ask them, let them not form any committee to check into this issue. But this issue should be on the floor, on the plenary, so that Kenyans can also see, Kenyans can also listen to the issues raised by those members of that county. If they are genuine, let her go home. If they are not genuine, please, please allow that woman work. Because we are living in a country whereby we need to encourage women leadership so that we can also have equality and equity, so that our females can also be part of governance of this country. Mr. Speaker, my second talk is about Jimmy Wanjigi and 2027 presidential elections. My people, ladies and gentlemen, Bwana Speaker, politics, in my view, has only two laws, the law of convergence and the law of divergence. And this law only checks on interest. If my interest and the other person's interest come together, my people, we shall converge. And that is the reason I'm saying if Jimmy Wanjigi is interested in coming for presidency in 2027, he has already lost very early in the morning. Because my good friend William Ruto is going to beat him.
100%.
If Raila Amolo Odinga has decided to support William Ruto and work with William Ruto and take experts from ODM to involve in his government, I want to tell you it is going to be very hard for any other candidate to beat President William Ruto in 2027. Because again, politics is about numbers, politics is about interest.
Those who have been taken to government, if they serve the people of Kenya, why should we not vote Ruto for 2027? And my good friend Jimmy Wanjigi, why only this time? Because we've had so many presidents in office. Why only William Ruto? And why only when we have a broad-based government? A government that is going to check on the interest of the common people. Because my people, look, we've got a new cabinet. It is barely 1 week they have been in office. Why don't we give them time to see what they can do for the people of Kenya? Because if cabinet secretaries were just appointed and sworn in the other day, they have not taken time to do their work. We should allow them, we should support them and encourage them to serve the people of Kenya. And that is what the Gen Zs were talking about. We need accountability. Let us give these people time to serve, to work, and see what they can deliver. If they fail, let us tell them to leave the office. Finally, Mr. Speaker, on Monday, the president is going to Nyanza.
1 minute, my brother. Continue.
I want to welcome William Ruto to Nyanza.
Yeah.
Because for the first time in history, the people of Nyanza had never seen the Ministry of Finance.
Yeah.
It has finally come home. Secondly, Mr. Speaker, we had never seen the position of the Attorney General. Finally, it is home. And therefore, I would ask my Nyanza brothers and sisters, let us welcome the president, let us give him a listening ear, and let us engage with him so that when he comes back to Nairobi, at least something is home for us to celebrate. Thank you all, and may God bless you.
Thank you, member. Haya, nachukua namba.
Last time huu mama mulimsumbua mkampeleka kwa Senate, mukapeleka motion ya kumimpeach. Sisi hapa tukakuja na mdomo refu tukawakataza, mukasikia. Second ndio hii tena mmekuja mnasumbua huu mama. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba hata huu mama wakubali nini wote, baada hakuna kitu yenye huyu mama anaweza faidi nayo. Unasikia? Huyu mama ni mtu mmoja, mkimtongoza wote akatae, then mnapeleka impeachment motion. Sisi kama wananchi, na mimi si wa Meru, mimi natoka huko Siaya County, gavana wangu ni Orengo. So inaniuma sana kama mwanaume mwenye amemea ndevu kama yangu anaenda anasumbua mama mwanamke yenye wewe mwanaume ndio unafaa kumprovidea, wewe ndio unafaa kukuwa mtetezi wake, wewe ndio huyo na mdomo refu unaenda unapeleka impeachment motion kwa Senate, eti unataka huyu mama aende wapi? So Madam Kawira, even you as a woman, stand calm, stand strong, tell them, eh? Stand calm, stand strong, my friend. Where would you English? How do you English? So Mama Kawira, mimi kama Uriati Bim niko nyuma yako fully, with a full combat, with a full regime. Hao watu wawezi kukusumbua kila kukicha. Simama na wananchi simama na watu wako na watu wa Meru County. Musimame na huu mama. Anapigwa vita ya mchana. Huyu mama amekonda kwa sababu ya MCAs. MCAs, you are delivering nothing. You are doing nothing. You don't work as pertaining. So, tunakataa hii mambo ya ma MCA kila saa kusumbua huyu mama. Tunakataa. Na next time tukisikia mambo kama hii, sasa sisi wananchi ubunge tutadeal na nyinyi accordingly, accurately, tolerantly, fixlessly. Unasikia? Nikienda kwa mada ingine, ningependa mimi story ya Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi na Mr. William Samoei Ruto. Unajua mabilionea wakipigana, wewe kama maskini haufai kuingililia kwa sababu hujui hawa, haujui vita yao ilianza aje, haujui ni nini kisa cha vita yao. Unajua Jimmy Wanjigi yeye kusema Mr. William Ruto amtishi, yeye kusema ya kwamba William Samoei Ruto anajua secret mingi kuliko kwa juu ya William Samoei Ruto. Mimi sijui, mimi Oria. So mimi ningependa kuambia Jimmy Wanjigi, heri shetani yenye unamjua kuliko ule mwenye umjui. Unasikia?
I can't aside Mr. Jimmy Wanjigi kwa sababu mimi sijui tabia yake, simjui vizuri, na wachane na William Samoei Ruto afanye kazi yake. Once Raila Amolo Odinga alishaingiza mguu hapo, mimi siwezi pinga Raila Amolo Odinga. Na kama is a political fight, you people fight your own fight. Deal with your own devil. Sisi kama wananchi tuko na hii mambo ya mapolisi kushika tu watu weyae, pia muachane nayo. Mulishika one of us here, two of us, mukasema eti ni workers wa Jimmy Wanjigi. Mimi tangu nijue hao watu sijaiona wakifanyia Jimmy Wanjigi kazi, unasikia? So hii mambo yenye muna allege tu vitu, munashika watu wetu, munasema eti hao ni workers wa Jimmy Wanjigi. Nao ni watu wetu tunakanga nao hapa. Jimmy Wanjigi aliwa employ which day, which year? So those are megalomania things, active things. Unasikia? Active things. Hawezi sikia kizungu zangu. Hizo ni za France. Hizo ni za France. So, tunakataa hizo mambo. Jimmy Wanjigi, Mr. William Ruto, fight your own fight. Sasa hii ni wakati njema. Muache William Samoei Ruto afanye kazi yake. Wakati mulikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta mulikuwa mnaenjoy. Sasa hii William Samoei Ruto ameungana na Raila Amolo Odinga. You can't fight me. You can't fight me. Nonsense. Naenda kwa mada ingine. Nataka kusema hivi. Sisi kama mayouth, hii mambo ya kuplease, na kupraise wanasiasa kila saa tuwachane nayo. Asante sana Mr. Speaker kwa hiyo dakika 8 umenipea. Hii mambo ya kuplease na kupraise mambo ya wanasiasa kila saa inafanya wawezi tusaidia. Hao watu tumekuwa tukiwapigania very long time, very long period hapa, lakini hakuna siku yenye mwanasiasa shaisema nyinyi kama wanabunge, wacha niwaeke kwa category mfanye biashara hii na hii na hii. Raila Amolo Odinga tushakupigania sasa uko kwa serikali.